Na hazina kuu ya serikali imetoa shilingi bilioni 24 kwa Wizara ya Elimu kusambazwa kwa shule za umma za elimu ya msingi kufuatia kilio cha wasimamizi wa shule wanaokabiliana na bei ya juu ya bidhaa. Akiwa mbele ya Bunge la Kitaifa Jumatano, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitoa hakikisho kwamba shule zitapokea fedha za masomo kufikia Ijumaa hii Juni 9. Waziri alisema kuwa shilingi bilioni 15.6 zitatolewa kwa shule za sekondari za kutwa zinazotoa elimu bila malipo na shilingi bilioni 4.6 zitaelekezwa kwa elimu ya msingi bila malipo yoyote. Hivi majuzi wakuu wa shule walijitokeza kulalamikia kuwa wanatatizika kuendelea kuweka wanafunzi shuleni kutokana na bei ya juu ya bidhaa na ucheleweshwaji wa fedha za masomo kutoka kwa serikali kuu.
We will be able to disperse the same to all our schools countrywide, and I hope that by Friday of this week, the undertaking have been able now to get from the Treasury, because they have gotten the funds, is that our schools will be able to receive capitation funds, that is senior secondary schools, our junior secondary schools, plus our primary schools. We are sorry for the delay, but by the end of the week, the money should be in the accounts of those schools.